Mtazamaji wa Ayoma TV, baada ya kutamatika mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie na Simba kuondoka na sare ugenini kuchukua pointi 4 mpaka sasa hivi kwenye group, akifuatiwa na ASEC Mimosas pamoja na RS Berkane ambaye amepokea kipigo kutoka kwa ASEC Mimosas nyumbani. Habari yako Mzaramo?
Safi, mambo yanasemaje?
Imekuwa siku nzuri sana leo.
Ni siku nzuri, pamoja tulikuwa na majonzi kwamba uwanja haukuwa mzuri, haukuwa rafiki kwetu, na sisi mpira wetu ni mpira kama wa Ulaya. Ina maana tumekosa kupiga ule mpira wetu, lakini si haba katika kuokoteza, tumeokoteza moja ugenini, sio mbaya, tunashukuru Mungu.
Kabla mchezo wenu watu wengi wanazungumza Simba mlikuwa kama mnaenda kupoteza hivi na mkawa mnabezwa sana. Mmeondoka na alama moja, sasa hivi mnaongoza kundi. Mnajisikiaje?
Hao wanaosema waache waseme, lakini kiufupi kwamba wanasema kutoka machoni, moyoni wanajua kwamba Simba anafanya nini, na haswa walivyoona ile mechi ya nyumbani tulichokifanya. Kwa hiyo wanajua fika. Sasa hivi wewe utawasikia watasema wale hawajui wa Somali, sijui Waarabu koko na nini, watasema hivyo. Lakini sisi sasa hivi fikra zetu, mawazo yetu yote ni kwenda kumpiga RS Berkane nyumbani kwake ili tujihakikishie kwamba tuna qualify, kwa sababu hapa kwa Mkapa sio tunajua kwamba hamna atakayetoka kwa Mkapa. Sio hapa kwa Mkapa tunasemaga kabisa kuno kwa kukaja kuisamniena kuja kitali. Sisi hapa ni nyumbani. Akija mtu na nguo zake basi ataondoka na nguo. Kwa hiyo tunajua kabisa zile za kule ndo zinakuwaga na tabu, vurugu, na maana kwenye mashindano kama haya mcheza kwao mtunzwa. Ina maana ukishindwa kufanya kwako vizuri, wewe huwezi kucheza haya mashindano ukafanikiwa. Kwa hiyo mashindano haya kipaumbele kabisa ni kwanza kufunga ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo sisi tuna hakika tukienda kuchukua pointi 3 za RS Berkane na moja tumeipata kwa hawa Gendarmerie, basi sisi tuna hakika kwamba tusha qualify mbele ya safari.
Simba mnaokoteza okoteza tu ugenini.
Ugenini ndo kwenyewe. Ugenini ukipata, kwa sababu si hapa tunajua hata aje nani, hapa tutachukua tu. Huko ndo kidogo kunakuwa na tabu, kwa sababu vitangula vingi, fitna na nini, ndo kunakuwa na tabu. Lakini hapa ipo. Kwa hiyo 100% Simba anaenda kuwa kinara wa kwenye kundi letu.
Simba kimataifa mna nini nyinyi? Mbona kama mnagusa tu, hamtumii nguvu kubwa?
Ni timu ambayo yenye uzoefu kupita timu yoyote Tanzania, na tunashauri tu wajue timu zote za Tanzania wajifunze kupitia Simba. Kama mtu mbishi, timu mbishi, basi wakae na ubishi wao, lakini wanatakiwa kujifunza kutoka Simba, kwa sababu Simba ndo yuko vizuri kimataifa, anawakilisha vyema kimataifa, anapambana, anajua fitna za kimataifa, ndo Simba. Kwa hiyo hao wengine ndo maana unaona wakiingia tu raundi ya kwanza huku nyumbani chali, kule ugenini chali. Ndo maana naipaga kipaumbele nyumbani ushinde. Ndugu yetu yeye alicheza nyumbani akafungwa nyumbani, akategemea akashinda ugenini. Ilikuwa ni ndoto hizo za Alinacha. Hiyo ni biashara ya halawa.
Mtani
Yani umekosa kushinda nyumbani ukategemea kumtoa mtu ugenini. Ni biashara ya Ni ngumu sana.
ngumu sana.
Ndio maana mimi nawaambiaga kwamba nyinyi hivi mnavyovifanya zinakuwa ndoto. Funga kwanza nyumbani alafu kapambane kule. Lakini nyumbani unafungwa, unategemea nitaenda kumfunga kwao. Hiyo ni ndoto hiyo.
Salama unamtesa mtani tu.
Mtani ajifunze kutoka kwetu.
Weweseka.
Yaani mimi nakwambia utopolo asipojifunza kutoka kwetu basi hatofanya lolote kimataifa. Umeona, yeye ataendelea hapa hapa ligi yake hii, akashindanie Zanzibar, akashindanie sijui FA hivi na hivi, ndio hivyo atafanya. Lakini kuhusiana na kusema kwamba kimataifa atakwenda japo atafanya vizuri afike robo finali, hiyo haitatokea kama hajajifunza kutoka Simba.
Unafikiri wao wanakwama sehemu gani ambao nyinyi mmefanikiwa? Kwa jinsi unavyoona Simba yako unavyomwona mtani.
Kwanza kwenye mpira unatakiwa kukubali, unawakubali wale wachezaji wenyewe. Je, hawa wana ushindani wa kutupa kitu? Umeona? Je, una viongozi thabiti wanaoweza kuhakikisha timu haifanyiwi fitina na nini? Ina maana hivyo vyote ukifeli basi uweze. Kwa hiyo mtani hivyo vitu hana. Wao walicho kusifia tu wachezaji wao, kuwapa sifa kubwa ambazo wasizonazo, hii ndio wanapokwama. Yaani wewe ukiwa unamsifia mwanao anafanya vizuri wakati anafanya vibaya, basi hicho ndo anachokwama. Wakae wakijiona tuna madhaifu, wayajue madhaifu yao. Wakijiona wako vizuri, basi wajue tuko vizuri. Lakini sio wanawamba ngoma sana, alafu mwisho wa siku wanaharibikiwa.
Nafuata RS Berkane ambao RS Berkane wewe nao wamepoteza ugenini.
Wamepigwa wale ASEC na sisi ndo tutakuwa, wale watakuwa chini yetu, sisi tutakuwa tunaongoza ligi. Sisi na wale ndo tutapita, hakuna mwingine atakayopita.
ASEC Mimosa atakuwa nyuma yako.
Yes. Atakuwa nyuma yangu, sisi tutakuwa tu finala wa kundi, wao watakuwa chini yetu. Wale watu wanajua mpira, si hatujamfunga hapa kumbahatisha, yule anajua mpira. Kwa hiyo sisi yule tunaenda kumalizana naye huko hatua za mwisho. Lakini sasa hivi kwanza tunatoa dozi kwa wao wengine, tukisharudi nyumbani tunacheza za nyumbani, alafu tunaenda kumalizana na mwenzetu aliyokuwa atatufuata nyuma yetu.
Leo kidogo mmetoka na furaha kidogo wana Simba. Ile goli la dakika za mwisho.
Hatukutoka kwa furaha kwa sababu changamoto ya uwanja. Kivyovyote wana Simba wote ile pichi unayoiona walivyoiona mpira hauchezeki. Hatukucheza mpira mzuri, burudani hatujapata. Sasa sisi gazabu yetu na machungu yetu yote tunapeleka kwa RS Berkane. Ajiandae, yani ajiandae kweli kweli, kule ndio itaenda kupigwa biriani.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.